Huyu Ruto hangeangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. Na mimi nataka munisaidie. Tunataka wale wote wamesaliti jamii, wale ambaye wanatembea na William Ruto akipanga kumaliza jamii yetu. As we speak, ma-OCS karibu wote walikuwa wa jamii yetu wametolewa katika police stations. Ma-OCPD wote wametolewa. Watu ya jamii wetu wanatumwa kwa mpaka pahali iko hatari. Ukienda station Nairobi hakuna mtu hata moja. Na siku Uhuru Kenyatta alikuwa naondoka, maofisa ma OCS na ma OCPD walikuwa wamejaa kila pahali. Hivi majuzi kuna CEO wa ICTA anaitwa Stanley Kamanguya. Board of Directors wakakutana wakamuongeza miaka 3. Rais alikasirika, amefuta hiyo madirectors kazi kwa sababu ya kuongeza huyo kijana ya nyumbani contract ya mwaka 3. Mambo ya biashara, amesema mtu yote ya mlima ambaye anadai serikali zaidi ya 50 million asilipwe bila yeye kusema. So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambaye wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza? Eh? Wote. Number 2, wasanii wetu na waibaji, tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitokinya rute mwelekera. Eh? Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuguza jamii, atu wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii. Tondu twaga gwika ũguo, andu arĩa marakunyanĩra rũrĩrĩ kũnyitanĩra na Kasongo agĩtũbangĩra maũndũ moru, akĩnina atongoria aitũ, akĩnina ciana citũ, arabu andũ aitũ makĩhang'ĩra nda ciao, aini aitũ na mama MC magathiĩ gũtwendia kwendia rũrĩrĩ, andũ tũcoke tũthikagĩrĩrie nyĩmbo ciao, tũmaheage mbeca, nao marathiĩ gũikara thĩ na kũrĩanĩra na arĩa maratũhinyĩrĩria.
Ona ithuĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ. Koguo tũkwenda kuga irabu ciothe itigete andũ acio marendirie rũrĩrĩ, na kũrĩa mwaigua marĩ mũgathiĩ kũndũ kũngĩ, no tondũ no ciana citũ na gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Tũkwenda macunge mũhera he rũrĩrĩ, na macunga mũhera marekerwo na matigacoke gwĩka mĩtugo ĩyo rĩngĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo no tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Hau nĩ twaiguithania? Twĩ hamwe andũ aitũ? Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda gũkĩria hau, njuge hii chama yetu mwĩ hau? Nĩ hau? Hau niho mũrĩ. Unajua huyu rais alikuwa anasema ati sisi ni chama ya ukabila. Sasa nimetuma vijana yangu pale akina John Methu, Karungo Athang'wa, Ketu Waruguru pale Kakamega imeshona maelfu ya watu wa DCP. Rais akatuma askari sema hiyo watu wapigwe wafurushwe, ndio hii chama ionekane ni ya ukabila. Rais, nataka kukupatia habari kama huna habari. Hii chama iko kila pahali ya Kenya, na ndio itapeleka wewe nyumbani asubuhi na mapema. Na hata wewe rais, hata siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kutembea, hakukutumia wewe wahuni. Eh? And mimi, I apologize once more to the community because I persuaded you to elect William Ruto, who has turned out to be a very brutal dictator. Makosa ni yangu, lakini pia mimi mwenyewe nitaongoza kurekebisha hiyo makosa, si ndio? Si tulifanya makosa? Mimi nitaongoza kurekebisha hiyo makosa. Wewe wachana na chama yetu, rais. Ati anasema atafukuza hii wajumbe kwa UDA. UDA kuna mtu amebaki? Kuna mtu amebaki huko? Sasa unafukuza watu kwa chama ambaye hakuna. That is a shell. Sijui nani amebaki kwa UDA. Labda hii kijana ya Kikuyu anapiga kelele, huyu msaliti number 1. Eh? Labda huyo ndiye amebaki kwa UDA. Sasa ati atafukuza watu kwa UDA. Utafukuza watu nyumba hakuna mtu yuko ndani. Nobody is interested kwa mambo ya UDA. Ni vile tu uchaguzi iko mbali. So wewe rais na Murkomen na huyu DIG, muachane na viongozi ya Mlima Kenya. Muachane na sisi kabisa. Wewe rais, tulikusaidia. Ile kisu tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuumiza jamii ile ilikufanya wewe kuwa rais. Isipokuwa ni kura yetu, wewe ungekuwa rais. Lakini umetugeuka na unatuangaisha kama jamii. Umefuta watu yetu wote kazi, umeharibu uchumi, biashara zetu unapanga vile utachukua zote. Kule Kiambu umeanza kuchukua mashamba yetu. Hata hii ya Michuki, mzee wetu wa hapa marehemu ametuma Sakaja ajaribu kuchukua shamba ya Michuki hapo Witsa. Shamba ya Mrs. Magugu rais amechukua 8 acres pale Kiambu. Huyu mtu amepanga kutumaliza kabisa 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 kama jamii. Kwa hivyo lazima tujipange. Tuhoe Ngai na mundeithie tuhurane na kunyanĩria rũrĩrĩ. Mundu wothe wa kunyanĩra rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ndamũthaitha andũ aitũ. Acio nĩ otho ya Mũgĩkũyũ. Tondũ nĩo maraikara thĩ na William Ruto agĩtũbangĩra. Nyonaga agĩtwĩta akabira, andũ aitũ nĩ rũhĩ marahũra. Ndonire mũndũ wĩtagwo Wanyama kũrĩa Mount Elgon akiuga atĩ ũrĩa makũnyitanĩria ndũrĩrĩ ciothe itũhũre. Mwanake ũcio wa Gĩkũyũ no rũhĩ ahũraga. So mimi nataka niseme mutikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? No twĩ hatĩka-inĩ, ngwenda kũmũhe ũhoro wa ma. Twĩ hatĩka-inĩ na tũtirĩ handũ hega. Mũndũ ũcio maũndũ marĩa atũbangĩire ta rũrĩrĩ ti mega. Koguo wega no tũnyitane twarie gĩkĩ. Ũrũmwe gwitũ nĩguo hinya witũ. Meru, Embu na Gĩkũyũ tũikare twĩ kĩndũ gĩkĩ, na twanyitana ndangĩtũhota.
No tũngĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ twathira. Na kunyanĩria rũrĩrĩ.